Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter unaokaribisha hapa Nuru ya Maisha, na tafakari yetu kwa siku ya leo ina kichwa kinachosema hekima ya kutunza siri itaokoa maisha yako. Hekima ya kutunza siri itaokoa maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter unaokaribisha hapa Nuru ya Maisha. Tuanze tafakari yetu kwa kusoma kile kitabu cha Marko ule mlango wa kwanza na mstari wa 44. Na hapa Yesu alimponya mtu mwenye ukoma, akamwambia, angalia, usimwambie mtu neno lolote, bali enenda zako ujionyeshe kwa kuhani. Andiko hili linatuonyesha wazi wazi siri ya kutunza siri, hekima ya kutunza siri. Kutunza siri ni ishara ya hekima. Kutunza siri ni ishara ya uaminifu. Kutunza siri ni ishara ya usalama. Kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 4 na mstari wa kwanza na pili, Biblia inasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajika katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo unapotunza siri, ndani ya siri kuna vitu vitatu. Cha kwanza kuna hekima, cha pili kuna uaminifu, cha tatu kuna usalama. Kwa hiyo unapotunza siri unaokoa maisha yako, kwa sababu hekima na uaminifu na usalama inayafanya maisha yako yawe mahali salama, maisha yako yawe ya ushindi, furaha ya kweli isipungue moyoni mwako. Sasa tukaangalie vitu vitano ambavyo vitakusaidia kila wakati ukikumbuka kutunza siri. Jambo la kwanza, siri ni ngao ya maisha. Siri ni ngao ya maisha. Unapokuwa na hekima ya kutunza mambo yako binafsi, unajilinda na wivu, unajilinda na fitina, unajilinda na mashindano yasiyo na tija kutoka kwa watu wasiokutakia mema. Kwa hiyo siri ni ngao maishani mwako. Usisahau, unapotunza siri, siri inakuwa ni ngao maishani mwako. Kwa lugha nyingine, ulinzi, unakuepusha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watu hubadilika. Ukikumbuka hili jambo, utatunza siri kwamba watu hubadilika. Mungu ndo habadiliki. Si kila mtu aliye karibu na wewe leo atabaki vile vile kesho. Ukifichua mipango yako, anaweza kuigeuza kuwa silaha dhidi yako au kukukwamisha hapo baadaye. Hivyo unahitaji kutunza siri, unahitaji hekima ya Mungu. Ni wakati gani hii siri nimshirikishe nani? Wakati.
Vinginevyo itabidi ibaki kuwa siri. Kwa hiyo, kwa sababu watu hubadilika, lazima utunze siri. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, si kila mtu anakutakia mema. Ukikumbuka ili neno kwamba sio kila mtu anakutakia mema, utatunza siri. Wapo ambao wanafurahia mafanikio yako. Wako watu wanafurahia mafanikio yako, lakini sio wote. Wako watu wanatamani uanguke, usiinuke. Ukiwa mtu wa kutangaza kila hatua unayotaka kufanya au mipango uliyokuwa nayo na hatua zake, unajipa udhaifu mbele ya hao wasiopenda ufanikiwe. Kwa hiyo tunza siri, uokoe maisha yako. Jambo la nne ambalo unatakiwa ukumbuke kila wakati, matunda ya safari huzungumza zaidi kuliko maneno. Tunza siri, fanya vitu kimya kimya, matunda yatakuelezea. Katika maisha ni bora watu waone matokeo yako badala ya mipango yako. Wacha wafurahie kuona umefika badala ya kujua kila hatua unayoichukua. Hii ni hekima. Hii ni hekima, inakuepusha na tabu. Matunda ya safari huzungumza zaidi kuliko maneno. Ukitambua hii itakusaidia sana kutunza siri. Una mipango fulani mikubwa kwenye maisha yako, hauisemi yote. Unapiga hatua ya kwanza, watu wanaona matunda. Unapiga ya pili, watu wanaona matunda. Wale ambao Mungu amewainua kwa ajili ya maisha yako watakukaribia, wakupe mkono wa shirika. Na wale ambao hawakufurahii watakuwa wamechelewa, maana hawajui mipango yako, wanaona matokeo. Kwa hiyo hawana namna ya kukuzuia, isipokuwa wewe umeamua kuambia hatua itakayofuata. Kwa hiyo jifunze kutunza siri, utaokoa maisha yako. Jambo la tano la kukumbuka, hekima ya kimya au hekima ya kukaa kimya. Ukinyamaza unapata nafasi ya kusikia, unapata nafasi ya kujifunza, na unapata nafasi ya kufanya maamuzi bora bila shinikizo. Kwa hiyo ukijifunza hii siri ya kuwa na utulivu au kukaa kimya au kunyamaza, itakusaidia kuokoa maisha yako. Kwa ufupi, sio kila kitu kinapaswa kuongelewa. Kuna nguvu katika ukimya na hekima katika kutunza siri. Nihitimishe kwa maneno haya machache. Sio kila mtu anatakiwa kujua Wapi unaenda. Wengine inatosha kukuona umefika. Tunza hekima hii, itaokoa maisha yako kwa kiwango kikubwa sana. Itakuvusha eneo ambalo ulikuwa unakwama kila wakati kwa sababu ulikosa hekima ya kutunza siri. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Amen.